Nyosha mkono wako namna hii. Sema Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako.
Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu ninakuja mbele zako.
Yesu, unajua maisha yangu.
Yesu, unajua maisha yangu.
Nakataa maisha yaliyopindama.
Ninakataa Maisha yaliyopindama.
Nakataa maisha ya umaskini.
Ninakataa Maisha ya umaskini.
Nakataa maisha ya kutenda dhambi.
Ninakataa Maisha ya kutenda dhambi.
Kila roho, roho ya roho ya mapepo,
Kila roho, roho ya majini, roho ya mapepo inanuka katika maisha yangu Ninaiondoa.
katika maisha yangu ninaiondoa. Yesu, nishike mkono yule mwanamke Imeandikwa, mara ile akainuka, akanyooka, Na mimi Yesu ninaamini maisha yangu unayaweka sawa, kazi yangu, elimu yangu.
Yesu, nishike mkono kama yule mwanamke. Imeandikwa, mara ile akainuka, akanyooka. Na mimi Yesu ninaamini maisha yangu unayaweka sawa, kazi yangu,
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakati baba yetu askofu anakuja mbele, nataka kuona ukishangilia Bwana, ukimshangilia Yesu Kristo, bendera ikipepea juu, ongeza makofi na vigelegele wakati askofu wetu akipanda juu kwa ajili ya kusema neno kwa ajili ya ibada hii. Haleluya!
Ameniona.
Catch fire.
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 Shika moto.
Give me power, more power, More power, More volume.
More power. More power. More volume.
Catch fire.
Catch fire.
Catch fire.
Catch fire.
Shika moto.
Shika moto.
Shika moto.
Shika moto.
Kuzimu.
Shika moto.
Kuzimu.
Shika moto.
Wachawi. Waganga. Wasihiri. Wasoma nyota. Wafuga majini. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Bado nahitaji kusikia kwamba sauti hii inasikika kuzimu, kuzimu chini ya bahari, inakwenda anga la kwanza, anga la pili, anga la tatu, inafika chini mahali waliko kwenye moyo wa dunia. Anga la Boko, sema amina. Pemba ya Unguja, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pemba ya Msumbiji, sema njoo. Kutoka chini ya bahari njoo. Ninawasalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote.
Amen. Amen.
Maana imeandikwa kwa jina la Yesu Kristo kila goti hupigwa na vitu vya mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo kila goti hupigwa na vitu vya duniani, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila goti hupigwa na vitu vya kuzimu. Wako wapi wa Love Power? Wako wapi wa Love Power? Sijasikia sauti. Sema nguvu. Sema nguvu. Sema power. Sema mafuta. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya upendo.
Haleluya.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Watu wa Boko, huyu Yesu anawapenda.
Yes.
Wale wa Tegeta ninyi ni wa thamani sana.
Yes.
Wale wa Bunju, Bwana anawawazia mawazo ya amani. Kinondoni nisikie sauti.
Yes.
Dar es Salaam piga kelele.
Yes.
Boko, huu mkesha ni kwa ajili yenu. Wapemba wanaoishi Boko, huu usiku ni kwa ajili yenu. Wahangaza, Wachaga, Wagogo, Wasukuma, Bwana amenituma usiku huu wa leo. Hey, ninawaletea habari njema za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na jioni ya leo kwa dakika chache kuzimu inakamatwa. Kwa dakika chache wafuga majini wanakamatwa. Kwa dakika chache zijazo waliofuga misuko wanaiacha.
Yes. Yes. Yeah, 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 yeah.
Kwa dakika chache zijazo wanaoanga angani wanaanguka.
Yes.
Sema anguka.
Anguka.
Haleluya.
Yeah.
Naomba tusome neno la Bwana kutoka Injili ya Luka Mtakatifu, Luka sura ya 13. Soma mstari wa 10, mstari wa 11, mstari wa 12, mstari wa 13. Uko tayari? Uko tayari? Haleluya! Ninakualika wewe unayeangalia mpira, ninakualika wewe ulioko kwenye baa. Hii sauti inafika hata Ivory Coast. Sema njoo. Wewe uliye nyumbani mwako, lisikie neno la Bwana lenye nguvu. Ni sauti ya moto, ni sauti ya Yesu, yeye aliyeshinda kifo na mauti. Luka 13 mstari wa 10 anasema,
Mstari wa 10 Biblia inasema, nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika.
ndiyo nawaambia vivyo hivyo. Luka 13
13
mstari wa 10, ndiyo neno la Mungu linasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha.
mstari wa 10 Biblia inasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi.
Nani huyo?
Yesu.
Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Yo, mojawapo, na tazama palikuwa na mwanamke
Mwanamke mmoja
aliyekuwa na pepo wa udhaifu
alikuwa na pepo wa udhaifu
muda wa miaka 18, naye alipoandamana
miaka 18. You can repeat that again.
naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa.
Hebu sema maisha
Maisha yaliyopindana, maisha yaliyopindamishwa.
yaliyopindama, maisha yaliyopindamishwa.
Yes.
Ndiyo.
Mstari wa 12, Yesu alipomwona alimwita
12. Yesu alipomwona anatembea amepindama, akamwambia mwanamke, umefunguliwa katika udhaifu wako.
akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Yes.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13, akaweka mikono juu yake,
Ndiyo, akaweka mikono juu ya yule mwanamke, naye akanyoka.
naye akanyoka mara hiyo,
Mara hiyo akamtukuza Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
akamtukuza Mungu. Yes.
Haleluya!
Amen.
Ninalibariki jina lako wewe uliyefufuka. Imeandikwa, ulimtokea Yohana akiwa katika kisima cha ukamwambia, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega, na aliye hai. Tazama, nalikuwa nimekufa na sasa ni hai milele na milele, na mimi ninazo funguo za mauti na kuzimu. Ninajiungamanisha na jeshi lako wewe uliye hai, wewe utupaye uzima, jeshi la makerubi kwa damu ya mwana kondoo. Wapite malaika wale wenye upanga mikononi mwao, wenye damu ya mwana kondoo. Inaita
Angaraboko, Angara Tegeta, Angara Bonjo, barabara ya Bagamoyo, Kinondoni ya Dar es Salaam, bahari ya Boko, bahari ya Dar es Salaam, kila kabila, kila mwanamume na mwanamke anayesikia sauti hii kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Hii ni sauti yako, hiki ni kinywa chako. Bwana wa mabwana, nyosha maisha ya watu hawa, watoe katika vifungo vya mapepo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja anayeamini aseme amina, amina, amina.
Hallelujah.
Hebu mmoja afanye hivyo, aseme maisha yaliyopindama. Biblia inasema wako watu katika majumba yao Boko, maisha yao yamepindama. Wako watu katika Boko hawawezi. Wako Wachaga na Wapemba hawawezi. Wazaramo na Wagogo hawawezi. Shetani ameweka katika maisha yao pepo la udhaifu. Wako waliopindamishwa na shetani kwa magonjwa. Wako ambao huduma zao zimepindama. Wako ambao biashara zao zimepindama. Wako ambao ndoa zao zinachechemea. Wako ambao hawawezi kufanya kitu chochote. Amenituma Roho Mtakatifu nikutangazia ya kwamba unanyoka, ya kwamba unasimama, ya kwamba unainuka. Milima ina mabonde yanajazwa, palipokwaruzwa panasawazishwa. Hebu sema njoo. Daktari Luka anaandika, anasema Yesu ilikuwa ni siku ya Sabato, anaingia katika sinagogi akaanza kufundisha. Alipotazama kwa makini akamwona mwanamke ambaye kwa miaka 18 ameteswa na majini, ameteswa na mapepo, ameteswa na magonjwa, amepinda. Ninakutangazia leo, waliokuinamisha wanainama wao, waliokuloga wanalogwa wao, waliokuzika wanazikwa wao, waliokuwinda wanawindwa wao, wanaokutafuta amenituma Bwana ni watafute. Nimepewa search warrant, nimepewa arrest warrant na majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana. Sema wakamatwe, sema wakamatwe, sema waletwe, sema wahamishwe, sema watupwe, sema wapotee kwa jina la Yesu. Unajua shetani ni mbaya sana. Siku moja Mungu aliuliza akasema, hivi nitamtuma nani kwa Ahabu akamwambie apande Ramoth Gilead ili afe? Kapepo kakaenda mbele za Bwana kakamwambia Mungu, nitume mimi. Mungu akakuuliza utawezaje kumfanya Ahabu aende mahali ambako kichwa kitakatwa, kichwa kitachinjwa? Kapepo kakamwambia Bwana, nitageuka kuwa pepo la uongo, halafu nitawaangia manabii wake, watamdanganya. Kumbe pepo anaweza kumwingia mtu. Pepo yule hakuwa pepo wa uongo. Akamwambia Bwana, nitakuwa pepo wa uongo. Pepo anaweza kukuingia akawa pepo wa kansa, anaweza kukuingia akawa pepo wa presha, anaweza kukuingia akawa pepo wa masikini. Nami nimepewa mamlaka na Yesu. Unataka nikwambie, nimepewa mamlaka na Bwana. Yeye mwenye masikio asikie ya kwamba kila pepo aliyeingia katika maisha yako kwa damu ya Mwana-Kondoo anang'olewa, anang'olewa, anang'olewa.
Alivyomwambia Yeremia ndivyo alivyoniambia. Alimwambia Yeremia, nimekutuma kung'oa. Jana usiku akasema mimi, oh, mkesha wa kesho, nenda kang'oe, nenda kabomoe, nenda karibu, nenda kaangamishe kila kazi za Ibilisi, maana kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili awakamate wachawi na wafuga majini ya kawaida, ili awakusanye wapiga ramli na wasiri kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivi pepo anaweza akaingia akamwingia mume wako ukashangaa haeleweki. Anaweza akamwingia mume wako ukashangaa hana nguvu za kiume. Nanyunyiza damu, waleteni, nanyunyiza damu, waleteni, nanyunyiza damu.
Yes. Yes.
Wale wanaoweka matangazo sijui ya vinywaji vinavyoongeza nguvu, nami ninasema kinywaji cha kweli ni damu ya mwana kondoo. Waje wanywe. Chakula cha kweli ni mwili wa Yesu Kristo, yeye ndiyo huo mkate na uzima. Yaani kapepo kanaweza kakamwingia mwanamke akawa mwongo mwongo mwongo, akianza kuongea hakuna ambaye hatamkubali, atatirika maneno kama asali ya uongo yote yanakuwa ya kweli. Nami ninasema kila pepo, pepo la uongo, kila pepo, pepo la unafiki walilopewa wachaga linang'olewa, walilopewa wasokomo linaondolewa, waliotupiwa wahali na kimbia, maana imeandikwa kwa njia moja wataingia, nami ninawapa njia, watafute njia saba. Kama ni magharibi waende, kama ni mashariki wapite, kama ni ukutani waende, kama ni mashimoni wanarejeshwa kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Wewe hebu fikiria, kesho hujui utakula nini. Maana yake maisha yako yamepindamishwa, umepindama, unaona giza, hauna tumaini. Nami ninasema kila aliyepindamisha maisha yako, kila aliyechelewesha maisha yako, kila aliyeharibu hatima yako. Mwanamke yule alikuwa miaka 18, yani miaka 18 hawezi kulima, miaka 18 hawezi kukaa dukani akauza. Akaenda hata kukaa kupanda daladala, wanamkimbia wanasema mchawi huyo, mchawi huyo, mbona hainuki? Nami ninasema kila neno la mauti na udhaifu, kila laana na uharibifu uliopandwa katika maisha yako usiku huu wa leo, wewe anga, anga la boko lisikie neno la Bwana. Wewe ardhi, ardhi ya boko funguka. Wewe bahari ya boko, lango la kwanza funguka, lango la pili funguka, lango la tatu funguka. Watolewe waliokwenda kuzimu wakiwa hai, maana imeandikwa mauti wapata kwa ghafla, washote kuzimu wakiwa hai. Kama uko kuzimu, ninakwenda na wewe kwa jina la Yesu. Ninakufuata chini ya bahari, chini ya ziwa Victoria, chini ya mto Malagarasi, chini ya mto Rufiji. Ninakwenda kwenye milima, milima ya Kitongwa kule Iringa. Ninakwenda kwenye maporomoko, maporomoko yale yale ya Udete. Ninakwenda kwenye milima, ile milima ya Meru. Ninakwenda kwenye tambarare, tambarare za Dodoma. Ninakwenda kwenye mibuyu, mibuyu ya Singida. Sema njoo. Yesu anakuita njoo. Alafu wapo watu waliotaka kuzuia, wanataka kuzuia mtu asifunguliwe, wanataka kuzuia mtu asiokolewe. Maana ndio Luka anaandika ilikuwa siku ya nini?
Sabato.
Siku ya nini?
Sabato.
Wanaozuia waje wanazuiliwa, wanaojenga kuta waje zinabomolewa. Wote ambao wametuma majini kwenye mkesha huu wakamatwe, vioo vyao vinavunja, network ya kuzimu katika rada zao zinaungua, hawataonana, hawatawasiliana, televisheni zao hazitakuona. Mama njoo, baba njoo, unaokolewa leo, unaponywa leo kwa jina la Yesu.
Umeishi Mtambani miaka 18. Mtaji wako umeanzia 50,000. Miaka 18 mpaka leo ni 55,000. Kila faida unayopata inaliwa. Umepindamishwa na mapepo. Nami nawaambia wachawi wa boko wahame, waganga wahame, wafuga majini wahame, wasoma nyota wahame, kwa jina la Yesu.
Wahame, Kwa jina la Yesu.
Unajua kuna watu wanasema, oh, mimi ni mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ni mchawi. Wafuga majini ni wachawi. Wasoma nyota ni wachawi. Wenye roho za utambuzi ni wachawi.
Wachawi.
Na Biblia inasema usiwaache wachawi waishi, usiwaache waishi. Sema nakata kichwa, sema na chinja, sema na wazika, sema na wafukia kwa jina la Yesu. Na mimi natangaza, munaisikia sauti, hamwezi kunifanya lolote. Kwenu kuzimu na kuja, baharini na kwenda, kwenye vibuyu na kwenda, kwenye nyumba zenu naingia, kwenye dari zenu napanda.
Yes. Yes. Yes.
Kesho ya nitaunguza kila kilicho kwenye madhabahu zenu, maana mimi ni rungu la Bwana na silaha ya Yesu ya maangamizi. Maana imeandikwa, je, neno langu si kama moto na kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Mtu mmoja anyanyuke aseme, mimi ni nyundo, ninavunja madhabahu zao, ninavunja kuta zao, ninavunja ngome zao, ninavunja makaburi yao, ninavunja majeneza yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya.
Amen.
Shika jirani yako mkono, mwambie uwe hai, mwambie ninamfahamu aliyekufanya upindame.
Uwe hai. Nafahamu aliyekufanya upindame.
Ninajua maisha yako yamepindama, lakini leo unanyooka, Maisha yananyooka, Watu watakupenda, watu watakutafuta, watu watakukimbilia, watu watakuinua.
Najua maisha yako yamepindama, lakini leo unanyooka. Maisha yananyooka. Watu watakupenda, Watu watakutafuta,
Pokea jina jipya, pokea jina jipya. Oh, haleluya.
Amen.
Lakini naona umeng'ang'ania mtu mmoja tu. Pita mmoja mmoja, toka, washike mkono watu wawili watatu. Usikae mahali ulipo, mwambie ulikuwa umepindama, ulikuwa unapishana na fedha, ulikuwa unapishana na fedha, ulikuwa unapishana na wachumba, ulikuwa ulipishana na baraka zako. Mwambie usiku wa leo, usiku wa leo nina habari njema juu yako.
Usiku wa leo habari njema Juu yako.
Yesu amenituma, Yesu amenituma. Kila kilichoharibiwa, kila kilichochukuliwa, kila kilichoibiwa kinarejeshwa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Fanya namna hiyo.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Ngome zimeanguka, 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 ngome zimeanguka.
Juu, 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 juu. Ruka juu, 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 juu.
Usifiwe Yesu, usifiwe, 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 usifiwe.
Haleluya. Ukiwa umesimama hapo, usirudi, tunakwenda kumaliza. Sikiliza nikwambie, unasema askofu, nitajuaje kama wameamuru jini liingie kwa maisha yangu? Niambie nikumbuke. Sikia, unashangaa huko unakula, Afu unasikia kama kichomi hivi, unasema ni nini? Kumbe jini. Unashika, unakwenda mahali, unaanza kuhisi huzuni kubwa. Unapita mahala huzuni kubwa, kumbe umekutanishwa na hiyo roho. Unashangaa, unakula chakula, lakini chakula kinapofika tumboni, umekula chakula kidogo, unasikia tumbo ni kama linachoma. Kumbe umekula mauti, umekula jini, umekula roho ya kipepo. Nasikia wanachofanya watu wabaya, wanataja jina, wanasema Salma anakaa Boko Mtambani, wanasema Jackson anakaa Mwenge, wanasema Halima anakaa Bunjubi, wanasema Damas Kigamboni. Mimi huduma ya ife, ninachotaka biashara yake ife. Aha, mnatoa sadaka, inachinjwa ng'ombe, anachinjwa kondoo, damu inamwagika, majini yanakunywa damu, mapepo yanakunywa damu, kwa sababu damu inaongea, inatekeleza kile ambacho walisema juu ya Salma, juu ya Damas, juu ya Jackson. Nami ninasema kama walimwaga damu, ninamwaga damu ya Yesu. Kama damu ya mauti inanena, damu ya Yesu inanena mema kuliko ile ya Habili, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akamwambia Yeremia, ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, ni mtoke vifungoni, kansa iondoke, kifua kiondoke, umasikini uondoke, roho za chuma ulete ziondolewe, roho za mauti ziondolewe kwa jina
la Yesu.
Uko tayari tuwafuate?
Yes.
Uko tayari tuwafuate?
Yes.
Twende kwenye dari zao.
Twende.
Nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba Tegeta, nyumba kwa nyumba Kinondoni, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Twende tukawalete.
Yes.
Twende tukawalete kwa damu ya mwana kondoo.
Yes. Yes.
Tuchukue na uchawi wao, tuchukue na tunguli zao, tuchukue na hirizi zao, tuzichome kwa moto, tuyaondoe majini yao, misukule waliofuga tuione ikija mahali hapa.
Yes.
Uko tayari?
Yes.
Naomba ya damu na Yesu, halafu nitakupeleka. Mimi ni wa kwanza. Ninawaona malaika wana upanga katika mikono yao, ninawaona malaika wana damu ya mwana-kondoo yao, ninaona wanafungua, wanaifungua bahari na ardhi, ninaona wanakwenda kwa malkia wa mbinguni kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo. Nami ninawaamuru sasa ya kwamba watanifuata kule ninataka kwenda, watakwenda, watamwaga damu ya mwana-kondoo, watachinja joka kichwa chake na mkia wake wenye pete, kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo. Watayateketeza majeneza, watayafurika kila makaburi. Haleluya!
Yes.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Uliye barabara nje,
Damu ya
wewe uliyeketi kwenye baraza lako njoo.
inanena mema.
Wewe ulioko chumbani sogea mahali hapa.
Damu
Wewe ulioko baa, Yesu anakupenda. Yesu anawapenda walevi. Yesu anawapenda wazinzi.
ya ukombozi
Ninajua sio wewe, ni pepo
inanena mema.
imekufanya mzinzi. Ninajua ni jini iliyotupiwa imekufanya uwe mlevi. Kila laana na mauti ndani yako inaondoka.
Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Kile unachotaka kukifanya haukifanyi kwa sababu ipo nguvu ya kisha ya kipepo. Unataka kuacha umalaya unashindwa. Unataka kuacha shindwa. Yesu anakwenda kung'oa kila roho ya mauti, roho ya majini, roho ya mapepo kwa jina la Yesu. Mshike Yako mkono. Nataka tukae mahali hapa tuombe kwa pamoja. Mshike jirani yako mkono, mlete hapa wakati unaimba nyimbo hiyo. Wote mahali hapa tunaomba kwa pamoja. Walioshindwa kuacha pombe kwa sababu ya majini waje. Walioshindwa kuacha ukahaba kwa sababu ya mapepo waje. Waje kwa Yesu.
Inanena mema. Bwana inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inatutakasa. Oh, inatutakasa. Siku ya leo Bwana
Una tabia ambayo sio nzuri, ni kwa sababu ya roho ya udhaifu, roho ya mauti, roho ya majini, roho ya kipepo imepandwa kwenye maisha yako. Unayoyatenda sio mambo unayoyatamani kuyafanya. Una dhambi imo katika maisha yako kwa sababu ya roho ya majini, roho ya mapepo ambao watu wabaya wamepanda katika maisha yako. Usiku wa leo inang'oka. Nyosha mkono wako namna hii. Nyosha mkono wako namna hii. Sema, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako.
Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu ninakuja mbele zako.
Yesu, unajua maisha yangu.
Yesu, unajua maisha yangu.
Nakataa maisha yaliyopindama.
Ninakataa maisha yaliyopindama.
Nakataa maisha ya umaskini.
Ninakataa maisha ya umaskini.
Nakataa maisha ya kutenda dhambi.
Ninakataa maisha ya kutenda dhambi.
Kila roho, roho ya roho ya mapepo,
Kila roho, roho ya majini, roho ya mapepo inanuka katika maisha yangu Ninaiondoa.
katika maisha yangu ninaiondoa. Yesu, nishike mkono yule mwanamke Imeandikwa, mara ile akainuka, akanyooka, Na mimi Yesu, ninaamini maisha yangu unayaweka sawa, kazi yangu, elimu yangu, biashara yangu.
Yesu, nishike mkono kama yule mwanamke. Imeandikwa, mara ile akainuka, akanyooka. Na mimi Yesu ninaamini maisha yangu unayaweka sawa, kazi yangu, elimu yangu, biashara yangu.